Inje okhesiakho bandu belwandanyi obabola oli sibala sibola eyeye sirie, sibola timu namwe sibola sirie ita sibabola ndi amakhabirira hongo wisingila khwitikiyisa. Asante, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mama kiongozi wa kanisa hili pamoja na viongozi wa kanisa hili na makanisa mengine matatu ambayo tumeambiwa, mgeni wetu Mheshimiwa Bwana John Waluke, wa mama na wazee. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisalamie hewani tafadhali. Wamama hai na wazee, yaani wazee walienda semina. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeona wakati mama mchungaji ameamuka na nikaona kuna umungu ndani yake. Huyu mama ametumwa kuleta neno la Mungu. Nataka tu niwaombe kwamba mimi ni mgeni kwake, lakini vile anavyoongea, shikilia huyu mama kabisa, pigia yeye makofi tafadhali. Mimi kwa majina naitwa Mumbwani Kusuru, former councillor kule Kamukuywa stroke MCA, na ni rafiki wa mheshimiwa. Nimekuja tu ili nione vile mnaendelea na ujenzi wa makanisa. Bwana asifiwe. Mimi nitakuwa mfupi sana. Mama, wakati nimeangalia kanisa na nikaangalia idadi ya wazee na wamama, wamama mnapenda kanisa, jipigie makofi tafadhali. Wazee wanaongea tu watatu, ni kama wengine walienda semina. Mbona hamuingii kanisa la Mungu ndugu? Mimi nimekuwa mahali inaitwa Lwakhakha, si ni hapa chini. Wakasema John Koyi Waluke ni anaenda bila mtu kusimama kwake, unopposed kwa ufupi. Nyinyi mnasemaje? Hapo mkaenda hivi hivi. Najua mmechoka, lakini mkiona baba si mtashiba. Kule chini wamesema unopposed. Nyinyi hapa asubuhi na watu wanaongea mambo ya Kimilili. Mimi natoka Kimilili. Ndugu, hii ni kanisa la Mungu. Mmetupea tamu mbili, Mheshimiwa Lusaka, mimi natoka Kimilili. Kwa nini mnatulazimisha tena kutupea mara nyingine? Tumekosa makosa gani? Hamusai ni lini mtu wa kutoka hapa ndugu zetu wa Teso atakuwa gavana wa kaunti hii? Sisi Kimilili, ndugu, mnaongea kitu kwa sababu hamjui. Ni kama mwanaume tu ambaye ana akili mzuri, unaenda kwa pa kunywa, unawacha mama nyumbani hata kama anakamakia amepasuka miguu, alafu unapata mwenye amejipata vizuri mdomo makucha, alafu unadharau mama nyumbani kwamba huyu wapati mzuri, utakuwa una akili? Didmus ni mdomo tu. Sisi CDF inafanywa kule Nairobi, anachenga lakini watoto hawapewi nini bursary. Msiongee juu ya Didmus tafadhali. Mtu wenu huyu Meja, vile mama amesema, huyu jamaa Mungu amemtuma huyu mbunge. Wakati anawaambia ndugu zangu wa Teso muka hapa, wa nini wa support muka hapa, Waluhya muka hapa, kabila zote ziko hapa, vile mama mchungaji amesema. Tafadhali kubali mambo ya Mheshimiwa Waluke, mtapona. Msijaribu. Sisi tumeambiwa ni timu na tumekubali ni timu. Nyinyi mnasemaje? Msijaribu mtu. By the way, ningelikuwa mwanamke pastor, singeweza kukubali mwanaume ambaye anaongea mambo mingi mingi. Ndani ya hayo maneno kuna ingine ambayo sio ya ukweli. Lakini mwanaume ambaye anaongea tu polepole kama Meja, kama mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kusema hakika usipojiunga kuna ukweli ndani yake. Mimi Meja ametuambia ni timu. Timu is a manager. Ni mtu akiingia hapa anataka kila mtu aongee ndiye aongee. Ndugu yetu Didmus akifika hapa yeye anawaambia chenye mnafanya. Msijaribu.
Tuna watoto tunazaa, tumezaa kama mimi, nina wajukuu, ninatarajia wengine. Tunataka hii kaunti iwe stable, ambapo watoto watapata kazi, awe mahali ambapo pametulia. Mimi naamini ndugu yangu Didmus akiwa gavana na wa MCA watakuwa wanakimbizana mbio. Hii kaunti haitapona. Mama, ombea hii kaunti kabisa. Kusema hakika, mimi nimekuwa councillor 1997 nikiwa na 27 years. I have been in leadership throughout. Kusema hakika, kama mtafanya makosa ati kanaongea sana, hatutaki mtu wa kuongea, tunataka vitendo. Bwana Yesu asifiwe. Msijaribu ndugu zangu, nawaambia msijaribu. Mimi tunaheshimu Meja na Meja huyu makona yake watu wengi wamekula, msimuone hivi. In fact sisi wengine tulitaka awe governor mwenyewe, ndiye alifika mahali akatuleti down, lakini vile amekuja na team is the right person, is an.